Ufike kwa nabii, kwa maana ukirudi na miujiza yako yote umepokea. Ehe.
Kwa hiyo hata leo kufika hapa ni kwa neema.
Oh.
Maanake nimepata vikwazo mpaka chakula chote kimezama, watoto nimekuja pale mpaka 400, nilikuwa nimepata sadaka, yaani nimepata.
Ameshindwa kutoa sadaka. Umeshindwa kutoa sadaka kwa sababu kadi yako, mpe maiki, unaingiza ikaenda. Kwa hiyo huna hela, huna sadaka. Ehe. Ehe. So you didn't get anything to give. Ngoja nikupe utoe. No, you can't tell a prophet no. No. Lete your money. Give me your money. Njoo, njoo here. Njoo here. Njoo here. Njoo here. Give me your money. Is this what you wanted to give? You know, you are talking to a prophet. So you should be very careful. Because the prophet anaweza kuwa kama ile mashine iliyomeza hela. So you should really be careful. The prophet can be like an ATM machine, can suck your card or can bring out the money. So usiongee na prophet like, oh, no, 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 usinisaidie, I can do it myself. No, you cannot do it yourself. You need the prophet. You understand? Now, one note from a prophet can bring a million notes like this. Sijui kama mnanielewa ninachoongea. Nabii akikupa hela moja tu kama hii inaweza ikaleta mamilioni ya hiyo hela. Tofauti na wewe ukitoa hizi zote ndio hizo umetoa. So utaendelea kuamini muujiza. So hizi zimemezwa na ATM ya Mungu. And then hizi ni 500,000. Utatoa sadaka unavyopenda wewe. Kama hutaki kutoa kiasi chote, unaweza ukatumia, ukatoa sadaka, ukatoa sadaka. Lakini mimi nimekupa, I have a meaning. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Uchumi wako na kuna kitu katika familia kinahitaji kuwa restored back. There is something in your family, in your life, that needs to be restored back to you. So the sign of giving you this, it means God is restoring what has been lost. Do you hear me? It is just a symbol. It is a sign that God is restoring back what has been lost. Simply that. It doesn't mean the prophet is giving you money. It is God who is showing you that whatever has been lost. Oh, I don't know if there is someone who is getting this. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa ninachoongea. Nabii anapokupa hivi inamaanisha sio anakusaidia pesa. No. Ni alama ya Mungu kuonyesha kuna kitu kilipotea. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha wazi wazi kwamba kinarudi kwako. Ay, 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 ay. Shekentala boraborosa zaborosa kosandria radidia Ricardo. Mungu anarudisha vyote vilivyopokea even in your age now.
Kuna vitu vinakuwa restored back. And naweka mkono wangu juu yako kurestore kila kitu kilichopotea. Umepokea. Amen. Amen. You've received. Kazi yangu kwako nimeikamilisha. Now, my friend, it's your turn. Tell me, you're from America.
Baba huyu ametokea Marekani, naomba ongee kidogo alianza kusikia kwa njia ya YouTube, nikamuhudumia wakati huo redioni.
Really?
Kwa hayo, lakini
Makumira. Kuna mmoja nilimhudumia redioni alisema amejaribu kuwa dokta, amejaribu kufanya mambo mengi. Is this the one?
Ndio.
Ah. God has never forgotten you. Ah, finally umeweza kuja.
Corona.
Yes.
Hawataki
Yes. Panda, panda kidogo, panda kidogo hapa. Panda kidogo, yeah.
Lakini niliondoka hapa nilikuwa miaka 9,
Yes.
kama miaka 50.
Marekani umekaa, ulikuwa na miaka 9 ulivyoondoka Tanzania. Umekaa kule 50. Kwa hiyo una miaka 50 na ngapi sasa?
61.
Una 61. Wow.
Nilipoondoka Nyerere bado alikuwa rais.
Eh?
Nilipoondoka Nyerere bado alikuwa rais.
Alikuwa rais.
Alikuwa rais. Lakini sasa nimerudi.
Baada ya like miaka 50 baadaye umerudi.
Nimerudi, hii ni mara ya pili kufika hapa.
Sasa leo nataka nikamilishe neno la unabii. Kiswahili unasikia? Maana hata Kiswahili chako kimekuwa unajua sasa imekuwa Marekani kwa siku miaka mingi. Lakini unasikia mimi nikiongea Kiswahili. Maana sisi Kiswahili chetu ni cha Kimatumbi, unajua. Sisi ni Waswahili.
Ila kuongea sasa upande wa
Unatoka Upare lakini sawa sawa kabisa. Nakuelewa, nakuelewa. Sasa lakini nataka nikutamkie prophetic ya kwamba kuna zile vitu ambavyo ni kama strings attached za generational strings zinazo attach from Upare, zina attach na life yako na life yenu in your family, hiyo mliokuwa Marekani. Kwa hiyo mnasoma, mnakuwa na vyeo na madarasa mengi, lakini kupata kazi na kufaulu kuwa na maisha mazuri inakuwa ni mtihani.
Ndio, ni sio rahisi. Sio rahisi.
Lakini leo hebu njoo nikuwekee mkono. Ninaondoa strings zote za ukoo zitoweke kabisa kuanzia tarehe ya leo. Milango mipya ifunguke na baraka mpya zifunguke kwa ajili yako. Receive in Jesus' name. Amen. You're free. Yep, you can put it here if you have your offering. Yes, thank you. Bless you. Hallelujah.